Kwa jina naitwa Rehema Nkingi, ni mkuu wa ICU namba 2, tunaita surgical ICU. Tuna mgonjwa wetu tumekaa naye kwa muda mrefu tangu mwaka jana mwezi wa 4, na leo tunamshukuru Mungu tunamruhusu kwenda nyumbani.
Swali lilokuwa linakuuliza changamoto zipi ambazo mnazipitia katika kumtreat na kama mmewahi kuwa na wagonjwa ambao wamekaa muda mrefu hapa?
Sawa sawa. Tumewahi kuwa na wagonjwa wengine ambao wako kama Daudi na tuliwahudumia na waliruhusiwa baadaye kwenda nyumbani. Wengine waliweza kutafuta vifaa kwa ajili ya kujitegemea nyumbani, lakini wapo walioruhusiwa. Na changamoto ambazo tunazipata, mgonjwa wetu au wagonjwa kama Daudi wakiwepo hospitali, akiwa hospitali moja kwa moja, huduma ipo, lakini changamoto inakuja pale anapotaka kwenda nyumbani. Kama anahitaji huduma kama ya hospitali kwa baadhi ya vitu, kwa hiyo inabidi aende na baadhi ya vitu, na hivyo vitu baadhi yake lazima vinunuliwe. Na wakati mwingine unakuta mgonjwa hana uwezo wa kununua hivyo vifaa. Kwa hiyo ni watu kujitolea au hospitali kujitolea. Kwa hiyo changamoto ndo hizo.